الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Ash-Shakur Ash-Shakir. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وقد ورد اسم الشكور في 4 مواضع من Quran. جينا لا الله سبحانه وتعالى الشكور limekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kutajwa katika sehemu 4. قال الله تعالى: ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال تعالى: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وقال تعالى: ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. وقال تعالى: إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Hizi ni sehemu nne Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake jina Ash-Shakur. وورد الشاكر في موضعين. Ama jina Ash-Shakir limekuja katika sehemu mbili katika kitabu cha Allah. Qala ta'ala: ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. وقال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وجميع هذه المواضع الستة التي ورد فيها هذان الاسمان مواضع امتنان من الله عز وجل بإثابة المطيعين وتوفية الأجور والزيادة من الفضل والمضاعفة للثواب، وهذا مما يبين لنا معنى هذين الاسمين. Ukiangalia katika hizi sehemu sita, zile nne jina la Ash-Shakur na hizi mbili Ash-Shakir, sehemu hizi sita ambazo yamekuja majina haya mawili, utakuta kuwa ni sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataja fadhila zake na malipo yake aliyowapa wale waliomtii na kuwalipa thawabu na malipo kwa yale waliyofanya, bali na kuwazidishia katika fadhila zake. Bimaana lile jema akalilipa na zaidi, kama tutakavyoeleza hapa biidhnillah ta'ala. Na haya tayari yatueleza maana ya majina haya mawili. Wa anna ash-shakur wash-shakir huwa alladhi la yadhi'u 'indahu 'amal 'amil. Ash-shakur ash-shakir ni yule ambaye kwake yeye Haipotei amali ya yule mwenye kufanya amali. Bimaana chochote anachokifanya mwanadamu katika kheri atakipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachopotea. Bali yudha'ifu al-ajra bila husban, bali Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake ajri bila ya hisabu, kwa wingi anaomzidishia ile ajri. Alladhi yaqbalu al-yasira min al-amal ash-shakur au ash-shakir, ni yule anayekubali kichache katika amal anaoifanya mwanadamu. Wayuthibu alayhi thawaba al-kathira wal-ataa al-jazil, lakini akamlipa yule mja thawabu nyingi, akampa malipo mengi sana. Wanawala alwasi'a, akampa vipaji kunjufu vingi. Alladhi yudha'ifu lilmukhlisina a'malahum bighairi hisab, yule anayewalipa zaidi waja wake wema bila ya hisabu, kama ilivyokuja katika hadithi kuwa jema hulipwa ila 700 dhifin, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ila adhafin kathira, bimaana bila ya hisabu, kama alivyotaja wenye subra akasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum ghairi hisab. Wayashkuru ash-shakirin wayadhkuru adh-dhakirin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwashukuru wale wanaomshukuru yeye, na huwataja wale wenye kumtaja. Waman taqarraba ilayhi shibran taqarraba ilayhi dhira'an, waman taqarraba ilayhi dhira'an taqarraba ilayhi ba'an, waman jaa bil hasanati zada lahu fiha husna wa ataahu min ladunhu ajran 'azima. Huyu ndiye ashakir ashakur, akijikaribisha mja kwa Allah shiburi moja, Allah subhanahu wa ta'ala kumlipa ajikaribisha kwake yeye dhiraa nzima zaidi. Na mwenye kujikaribisha dhiraa, Allah subhanahu wa ta'ala huja ba. Dhiraa ni kiasi cha kuanzia kisukusuku mpaka kwenye vidole, na ba ni mkono mzima. Kwa yale masafa yale anaojikaribisha mja na Mola wake, Allah subhanahu wa ta'ala humpa zaidi. Na mwenye kuja na jema, Allah subhanahu wa ta'ala amuongezea mema na humpa kutoka kwake ujira mkubwa mno. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ana maneno mazuri sana akieleza maana ya jina hili Ashakur, Ashakir. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala ameyanukuu maneno ya Al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah, na pengine hii sharhi yote ni maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala mazuri sana, akimueleza Allah subhanahu wa ta'ala na jina lake Ash-Shakur. قال ابن القيم رحمه الله في بسط القول في معنى هذا الاسم وذكر معانيه العظيمة ودلائله الجليلة. Ibn القيم akikunjua kueleza maana ya hili jina na kutaja maana yake adhimu. قال وأما شكر الرب تعالى فله شأن آخر. الله أكبر. Allah subhanahu wa ta'ala shukrani yake ina sha'ni nyingine kabisa. Haya maneno atakayoeleza hapa, subhanallah, yaonyesha uzuri wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na uzuri wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akafunguza maneno kusema wa amma shukru rabbi ta'ala falahu sha'nun akhar fahuwa aula bi sifati shukri min kulli shakur. Allah subhanahu wa ta'ala ndio aula zaidi kwa hili jina na hii sifa ya kushukuru kuliko yeyote mwingine anayeshukuru.
Bal huwa ash-shakuru ala al-haqiqa, bali yeye ndiye ash-shakur, mwenye kushukuru kwa uhakika. Fa innahu yu'ti al-'abda wa yuwaffiquhu lima yashkuruhu alayhi. Hii jambo la kwanza kabisa. Allah ndiye anayempa mja, anayemwafikisha yule mja katika kile ambacho yeye kisha yuamshukuru nacho yule mja. Yani kwa mfano mja akaneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yoyote ile, Allah ndiye anayempa taufiki yule mja ya kumshukuru yeye, kumshukuru Allah. Akishamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah ambaye ndiye aliyempa taufiki ya kumshukuru amshukuru yule mja kwa kile kitendo chake cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ni yeye ndiye aliyemfanya ashukuru. Na ndio maana katika maneno alieleza Ibn Qayyim rahimahullah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha mja kwa neema, atakikana yule mja amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile neema aliyopewa, na akishamshukuru Allah kwa neema aliyompa, atakikana amshukuru Allah kwa kumwafikisha yeye kumshukuru Allah kwa ile neema. Kwa hii ni shukrani ya pili, kumshukuru Allah kwa taufiki yake ya kukujalia wewe kumshukuru yeye. Kisha ukishamshukuru mara ya pili, ile shukrani ya pili aliyekupa taufiki pia nani? Ni Allah. Yahitaji shukrani tena ila ma la nihayata la, haina mwisho wake. Kwa Allah yumwafikisha mja wake katika kushukuru, kisha amshukuru yule mja kwa kumshukuru. Qala wa yashkuru alqalila min al'amali wal'ata'i fala yastaqilluhu an yashkurahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hushukuru kwa kichache katika amal anayoifanya mja na kichache anachokitoa mja kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakichukulii kuwa ni kichache, pamoja na kuwa hakihitaji. Kwa hakiangalii kile anachokitoa yule mja kuwa ni kichache asimshukuru. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, hata ikawa ni mfano wa mdudu chungu mdogo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala hakidharau kile ulichokitoa, atakushukuru kwa kitendo chako ulichokifanya cha kutoa. Kwa sababu mwanadamu kipi atatoa kitakuwa ni kingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukafikiria umetoa kingi kiasi gani, hicho ulichokitoa si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aslan aliyekupa nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe ukakitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakushukuru kwa kile kitendo cha wewe kutoa. Wayashkuru alhasanata bi'ashri amthaliha ila adha'afin mudha'afa. Na jema moja katika Allah kumshukuru mja wake kwa kile alichokifanya katika amali njema ile moja, amlipa mara 10, bali mara nyingi sana. Wayashkuru 'abdahu biqawlihi bi an yuthni alayhi baina malaikatihi wa fi malaihi al-a'la. Tazama, amshukuru mja wake kwa matamshi, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala mbele za waja wake kwa kitendo kile cha kumtaja Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amshukuru kwa kumtaja mja huyu mbele ya nani? Mbele ya malaika. Mimi na wewe ni nani? Lakini tizama, Allah subhanahu wa ta'ala akushukuru wewe kwa kuwa umemtaja yeye mbele ya watu, na yeye akutaja wewe mbele ya malaika wake na kukusifu. Halifanyi hili isipokuwa ni katika sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kumshukuru yule mja kwa kile kitendo alichokifanya. Qala wa yulqi lahu shukra baina ibadihi, kisha akajalia shukrani kwa waja wake wakamshukuru yule mja aliyefanya kile kitendo. Wayashkuru Wayushkaru bifi'lihi, akashukuriwa kwa kile kitendo chake. Fa idha taraka lahu shay'an a'tahu afdala minhu. Kwa mfano, mja akawacha kwa ajili ya Allah kitu, kuna biashara fulani afanya ya haramu, atapata faida kubwa, lakini ule mja alipoona hii biashara ni ya haramu, akawacha kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman taraka shay'an lillah, angalia, amewacha kwa ajili ya Allah, awadahu Allahu khairan minhu, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ampa kibora zaidi kuliko kile alichokiwacha kwa ajili yake. Qala wa idha badala lahu shay'an raddahu alayhi ad'afan mudha'afa, na akijitolea chochote kwa ajili yake yeye, Allah humrejeshea mara nyingi, mara nyingi sana. Wa huwa alladhi waffaqahu litarki walbadhl, pamoja na kuwa Allah ndiye alimwafikisha yeye katika kuacha kile alichokiwacha kwa ajili yake au kujitolea kile alichojitolea kwa ajili yake. Washakarahu ala hadha wa dhaka, kisha akamshukuru kwa hili na lile. Walamma taraka as-sahabatu diyarahum wa kharaju minha fi mardatihi a'adhahum anha an mallakahum ad-dunya wa fatahaha alayhim. Tizama masahaba walivyoacha majumba yao wakafanya hijra kwa ajili ya Allah, akawapa badala yake kwa kuwamilikisha hii dunia na akawafungulia hii dunia. Mtu aweza kushangaa, masahaba walikuwa hawana silaha kubwa za kuweza kumshinda Kisra na Kaisar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nguvu na kuwaayid kwa nusra, wakaweza kutawala takriban nusu ya ulimwengu kwa muda mchache sana, kwa sababu kule nyuma kule waliwacha majumba yao kwa ajili ya Allah, Allah akawarithisha hii ardhi. ولما احتمل يوسف الصديق عليه السلام ضيق السجن شكر له ذلك بأن مكن له في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. يوسف عليه السلام alipoweza kustahimili na kusubiri dhiki aliyoipata jela, alikaa miaka jela kwa dhulma, akasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala badala yake akammakinisha katika ardhi, kwa akawa mfalme haswa wa Misri. Namna Allah alivyomshukuru kwa kitendo chake cha kufanya nini, cha kusubiri kwa ajili ya Allah ndani ya jela, sababu kile kitendo kichafu alikiwacha kwa ajili ya Allah, akafungwa jela kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, badala yake Allah akampa ufalme wa Misri, aenda anakotaka. ولما بذل الشهداء أبدانهم له حتى مزقتها أعداؤه شكر لهم ذلك بأن أعاضهم منها طيرا خضرا وأقر أرواحهم فيها ترد أنهار الجنة وتأكل من ثمارها إلى يوم البعث فيردها عليهم أكمل ما تكون وأجمله وأبهاه. Na mashahidi waliopigana vita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipokuwa wamejitolea miili yao kwa ajili ya Allah, maadui wa Allah wakakata kata miili yao, maana wakawaua. Badala yake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia roho zao katika ndege wa kijani watua katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakienda ndege wale katika pepo ya Allah wakila kile wanachokitaka, badala ya miili yao walioitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku ya kiyama atakapowafufua watu, atairejesha miili yao Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kamilifu zaidi, ikiwa mizuri zaidi kuliko ile waliojitolea katika huu ulimwengu. ولما بذل رسله أعراضهم فيه لأعدائهم فنالوا منهم وسبوهم أعاضهم من ذلك بأن صلى عليهم هو وملائكته. Na mitume wa Allah walipotoa ardhi zao Kwa ajili ya Allah wakawa watukanwa kila aina ya majina mabaya wakapewa na watu wao waliowalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Badala yake Allah subhanahu wa ta'ala akawapa kuwa yeye ni mwenye kuwasalia, bimaana awasifu mbele ya malaika wake, na malaika wake wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasifu mitume wake. Waja'ala lahum atyab ath-thana'i fi samawatihi wa baina khalqihi. Tizama, Allah akajalia mitume wake wakawa wazungumziwa vizuri kabisa na sifa nzuri kabisa mbinguni na baina ya waja wake. Fa akhlasahum bi khalisatin dhikra ad-dar, kisha akawahusisha na jambo kubwa mno kuwa daima wao walikuwa ni wenye kukumbuka akhira. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar. Hawa ni mitume wa Allah. Wa min shukrihi subhanahu, aendelee Ibn Qayyim asema na katika shukrani yake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yujazi aduwahu bima yaf'aluhu min alkhair wal ma'ruf fi dunya. Shaona haya, Allah humjazi adui yake, bimaana mtu mushrik ama kafir, lakini akafanya mema katika huu ulimwengu. Wakati mwingine mtu anaweza kusema yule mtu fulani yule si mkafiri, lakini wafanya mambo ya kheri mengi tu, kesho hana chochote kesho. La, Allah subhanahu wa ta'ala amlipa hapa hapa duniani, ampa siha, ampa riziki, amkunjulia katika ulimwengu, amfungulia katika dunia, pamoja na kuwa ni adui yake, sababu afanya mema. Kwa hiyo hapa hapa duniani ampa. ويخفف عنه يوم القيامة فلا يضيع عليه ما يعمله من الإحسان وهو من أبغض خلقه إليه. Na siku ya kiyama badala ya kwa mfano awe ataadhibiwa pamoja na washirikina wake kule zaidi ya adhabu yake inaweza kuwa hafifu kidogo, lakini waadhibiwa kwa sababu ya yale mema aliyofanya, kama alivyofanywa nani? Abu Talib. Abu Talib alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa fi dhahdahin minan nar, sababu amfanya jema, pamoja na kuwa ni mshirikina, amekufa katika shirki, lakini kulingana na washirikina wengine adhabu yake ina afadhali, pamoja na kuwa yuko katika adhabu. Ni mja katika waja anaowachukia zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa ule wema wake aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala akampa. Wa min shukrihi, katika shukrani zake Allah, annahu ghafara lilmar'ati albaghi bisaqiha kalban qad jahadahu al'atash hatta akala athara. Mwanamke yule ambaye alikuwa ni kahaba katika Banu Israili, Allah subhanahu wa ta'ala amemshukuru kwa kitendo chake cha kumpa mbwa maji ambaye alikuwa ana kiu mpaka aramba mchanga kwa ile kiu, akamnyesha maji yule mbwa. Allah akamshukuru kwa kitendo chake akamsamehe. Wa ghafara li akhar bitanhiyatihi ghusna shawkin an tariqi almuslimin, na mwingine akamsamehe kwa sababu ametoa kitagaa kile cha miba kutoka katika njia ya Waislamu. Sema hapo wapita Waislamu, wacha niondoe hii miba isije ikawaumiza. Allah akamshukuru akamsamehe. Fahuwa subhanahu yashkuru al-'abda ala ihsanihi li nafsihi. Allah subhanahu wa ta'ala amshukuru mja wake kwa kujifanyia wema nafsi yake. Mja akijifanyia wema nafsi yake katika yale ambayo Allah amemwamrisha afanye, Allah yuamlipa kwa hilo, kwa kumshukuru kwa kile kitendo cha kujifanyia wema nafsi yake. Mfano, yule mja akikaa na njaa mpaka afe, makosa sio? Kwa akawa yojifanyia wema, bimaana ala ili asife. Mfano akala kwa asife, kwa kile kitendo cha kujifanyia wema yeye nafsi yake, hiki pia Allah subhanahu wa ta'ala amshukuru kwa kile kitendo akamlipa, pamoja na kuwa faida rejea kwa nani? Kwa wewe. Bali ibada zote ni mja ajifanyia wema nafsi yake. Man amila salihan Falinafsihi waman asaa fa'alayha. Kwa wewe wajifanyia wema nafsi yako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akushukuru kwa ule wema uliojifanyia nafsi yako wewe. Walmakhluqu inma yashkuru man ahsana ilayhi, ama kiumbe humshukuru yule anayemfanyia wema tu. Kiumbe amshukuru yule anayemfanyia wema. وأبلغ من ذلك أنه سبحانه هو الذي أعطى العبد ما يحسن به إلى نفسه. Na zaidi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa yule mja kile anachojifanyia nafsi yake katika wema, kisha amshukuru, na yeye ndiye aliyempa. قال وشكره على قليله بالأضعاف المضاعفة التي لا نسبة لإحسان العبد إليها. Kisha akamshukuru yule mja kwa kile kichache alichokifanya, akamlipa zaidi maradufu, malipo ambayo hayalingani na kile kitendo alichokifanya kabisa. Fahuwa almuhsinu bi'ita'i al-ihsani wa i'ta'i ash-shukr. Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia wema yule mja, ampa ule wema awe nao, kisha amshukuru kwa ule wema aliofanya. Faman ahaqqu bismi ash-shakuri minhu subhanahu. Basi mpaka hapa ni nani ana haki zaidi kwa hili jina la ash-shakur kuliko yeye subhanahu wa ta'ala? وتأمل قوله سبحانه ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. الله hana haja ya kuadhibu nyinyi ikiwa mtashukuru na kuamini, hana haja ya kuadhibu. Kisha akamalizia wakana Allahu shakiran alima. Ibn Qayyim asema kaifa tajidu fi dhimni hadha alkhitabi أن شكره تعالى يأبى تعذيب عباده بغير جرم. Angalia ukisoma hii aya utakuta kuwa maneno haya aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ile shukrani yake yakataa kumuadhibu mja bila ya kosa. Kama yaba idha'ata sa'ihim batila, kama vile shukrani yake Allah yakataa yeye kupoteza amali za mja wake bure bure tu hivi hivi. Amefanya amal kisha asipate kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashakuru la yudhi'u ajra muhsinin, mwingi wa kushukuru hapotezi amali ya yule mwenye kufanya wema. Wala yu'adhibu ghaira musiin, wala hamwadhibu isipokuwa yule aliyefanya makosa. Ama asiyefanya makosa muadhibu. Atakayeadhibiwa ni yule ambaye yeye mwenyewe amejiingiza katika maangamivu. Wa min shukrihi subhanahu أنه يخرج العبد من النار بأدنى مثقال ذرة من خير ولا يضيع عليه هذا القدر. Sote tufahamu hadithu shafaa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa ndani ya moto wa Jahannam watu ambao wana mfano wa chembe ndogo kabisa ya iman katika nyoyo zao, atawatoa motoni awaingize peponi. Haikupotea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hata ile chembe ndogo ya imani waliokuwa nayo, akawaingiza peponi. Wa min shukrihi subhanahu anna al-'abda min ibadihi yaqumu lahu maqaman yurdihi bayna an-nas fayashkuruhu lahu wa yunawwihu bidhikrihi. Katika shukrani yake Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwa mja amesimama katika kisimamo kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru kwa kitendo chake kile, bali na akamtaja mja wake kama yule, kwa sababu alisimama kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alisimama katika sehemu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukhbiru bihi malaikatahu wa ibadahu almu'minin, kisha akawapa habari malaika wake na waja wake waumini juu ya yule aliyesimama katika kisimamo kama kile. Kama shakara limu'mini ali fir'auna dhalika almaqam. Angalia yule mu'min wa ali Fir'aun aliposimama kumtetea Musa alayhi salatu wassalam, Allah akamtaja katika kitabu chake, waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun. Subhanallah, hakumwacha akasahaulika, akamtaja katika kitabu chake, waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun.
Kwa akamtaja mbele ya malaika wake na kumtaja baina ya waumini kwa kile kisimamo kizuri cha kumridhisha Allah alichosimama. Hakusahauliwa katika tarehe, akatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa athna bihi alayhi, akamsifu kwa kisimamo kile alichosimama mbele ya Firaun. Wanawaha bidhikrihi baina ibadihi, akamtaja mbele ya waja wake. Wakadhalika shukruhu li sahibi Yasin maqamahu wa da'watahu ilayhi, kadhalika akamshukuru sahibi Yasin. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا، mpaka mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kwa kitendo chake kile cha kulingania katika njia yake. Fala yahliku alayhi baina shukrihi wa maghfiratihi illa halikun, hakuna anayeangamia baina ya shukrani yake Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake isipokuwa mwana kuangamia, ambaye ataangamia mbele ya Allah ametafuta mwenyewe kuangamia. Fa innahu subhanahu ghafurun shakur, Allah ni mwingi wa kusamehe tena mwingi wa kumshukuru mja wake. Yaghfiru al-kathira min az-zalal wa yashkuru al-qalila min al-amal, asamehe makosa mengi na amshukuru mja wake kwa matendo machache. Pia waangamia asiumtaka mwenyewe. Yani baada ya maelezo haya pia mtu aangamie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ametafuta mwenyewe njia ya kuangamia, hajataka njia ya sawa. ولما كان سبحانه هو الشكور على الحقيقة كان أحب خلقه إليه من اتصف بصفة الشكر. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa yeye ndio ashakur kwa hakika, mwingi wa kushukuru. Mja anayempenda zaidi ni yule aliyesifika na sifa ya kumshukuru yeye. Kama anna abghadha khalqihi ilayhi man attalaha wattasafa bididdiha, kama vile mja anayechukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyeiacha hii sifa ya kushukuru akajipakaza jina au sifa ya kinyume cha kushukuru, akawa ni mwenye kukufuru. Huyu amchukia sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kufar wakawa ni viumbe sharr albariya mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye anayewafanyia yote, kisha waende wakamwabudu asiyekuwa yeye. Hawana shukrani. Wallahi lau kama mja sasa hivi ana binadamu mwenzake tu akamsaidia katika shida aliyokuwa nayo, akamsaidia akamtoa katika ile shida, ikawa ni sababu ya kumtoa katika ile shida, hajui amshukuru vipi yule mtu. Vipi yule aliyekupa uhai akakuleta katika huu ulimwengu, anayekupa riziki, anayekupa siha, anayekupa, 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 kisha badala ya kumwabudu yeye waelekea katika kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kona akawa mja huyu achukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yeyote mwingine, sababu amejipamba na sifa mbovu ya kukufuru na kukanusha fadhila za Mola wake juu yake. Wa hadha sha'nu asma'ihi alhusna, na hivi ndivyo ilivyo majina ya Allah mazuri. Ahabbu khalqihi ilayhi man ittasafa bimujibiha, anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayesifika na mujibu wa haya majina. Bimaana Allah ni ashakur, mwingi wa kushukuru, na wewe ujipambe na sifa nini ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni arrahim, apenda katika waja wake wawe na nini? Na huruma kwa wenzake. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, hao wenye huruma Allah awarehemu. Na nyinginezo katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa abghadhuhum ilayhi man ittasafa bi addadiha, wanaochukiza zaidi mbele ya Allah ni wale wanaojisifu au wanaosifika na sifa ya kinyume na mujibu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yubghidhu al-kafur والظالم والجاهل والقاسي القلب والبخيل والجبان والمهين واللئيم. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awachukia wenye kumkufuru yeye sana, na kadhalika awachukia madhalim, achukia mijitu mijinga, Ambao haina habari wala haitaki kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awachukie watu hao. Wale wenye nyoyo ngumu zenye ususuavu awachukia. Mabakhili, waoga, watu watwevu, waovu, Allah subhanahu wa ta'ala awachukia hao. Wa huwa subhanahu jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri apenda uzuri. Alimun yuhibbu alulama, Allah ni mjuzi awapenda wanaovioni. Rahimun yuhibbu arrahimin, Allah ni mwingi wa rehma awapenda wenye kuonea wenzao huruma. Muhsinun yuhibbu almuhsinin, Allah ni mwenye kufanya wema awapenda wenye kufanya wema. Shakurun yuhibbu shakirin, saburun yuhibbu sabirin, Allah ni mwingi wa kushukuru awapenda wenye kushukuru. Ni mwingi wa kusubiri awapenda wenye kusubiri. Jawadun yuhibbu ahla aljud, Allah ni mkarimu awapenda wakarimu. Yeye ni mkarimu na awapenda wakarimu. Sattarun yuhibbu ahla sitri, Allah ni mwingi wa kustiri waja wake awapenda wenye kujistiri, kama vile awachukia wale wasiojistiri. Na ndiyo maana hata dhambi mja anaoifanya, yule anayejistiri Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe, ama yule anayejahirisha ule uovu wake hapati msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio zile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza siku ya Kiyama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia huyu mja wake aliyejistiri, satartuka fi dunya wa ana asturuka al-yawm, nikustiri kule duniani na leo mimi leo nakustiri. Sababu awapenda wenye kujistiri. Qadirun yalumu ala al-ajzi, Allah ni muweza juu ya kila kitu, alaumu wale wanaofanya ajizi, hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha, mambo wakayawacha tu hivi hivi. Walmu'minu alqawiyyu ahabbu ilayhi min almu'min adh-dha'if, na akawa mu'min mwenye nguvu, kwa sababu yeye ni alqawi subhanahu wa ta'ala, akawa mu'min mwenye nguvu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala apendeza zaidi kuliko yule ambaye ni dhaifu, pamoja na kuwa wote wana khairi. Afuun yuhibbu al-afu, Allah ni mwenye kusamehe, apenda watu kusameheana, apenda sana. Witrun yuhibbu al-witr, na Allah subhanahu wa ta'ala ni witr, ni mmoja, pia aipenda witr, kama vile swala ya witr anayosali mja yapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma yuhibbuhu fahuwa min athari asma'ihi wa sifatihi wa mujibiha, na kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni katika athari ya majina yake na sifa zake, na katika yale yanayotokamana na majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma yubghidhuhu fahuwa mimma yudadduha wa yunafiha, na kila anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala ni kile ambacho chaenda kinyume na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio mwisho wa maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, na hakuna maelezo waweza kueleza zaidi ya haya ili mtu aelewe maana ashakur ni maelezo mazuri kabisa. Qala Sheikh Abdul Razzaq, wa fil ayat almutaqaddimati jam'un baina al-ghafur wash-shakur. Ukiangalia katika aya tulizozitaja hapa nyuma, sema kuna kukusanya baina ya majina haya mawili, al-Ghafur ash-Shakur, mwingi wa kusamehe na mwenye kushukuru. Fahuwa subhanahu ghafurun lidhunubi kulliha mahma 'azumat fala yata'adhamuhu dhanbun an yaghfirahu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe madhambi yote vile yatakavyokuwa makubwa. Hakuna dhambi itakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haisamehe, hata shirk na kufur. Ikiwa mja atatubia hapa duniani kabla ya kuondoka, akatubia kutoka na shirk na kufur, Allah subhanahu wa ta'ala asamehe. Asiyesamehewa ile kufuru na shirka anayoifanya ni yule anayekufa nayo bila ya kutubia. Ama akitubia katika huu ulimwengu kabla ya kuondoka, Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waja wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yuwasamehe madhambi yote, usikate tamaa. Ashakuru likulli amalin wa in qalla walau kana mithqala dharra, mwenye kumshukuru mja wake kwa kila amali anayoifanya hata ikawa mfano mdudu chungu ndogo, Allah ishukuru.
ولهذا لا يجوز للمسلم أن يقنط من غفران الله للذنوب مهما عظمت. Kwa sababu hiyo haifai, haijuzu kwa Muislamu kukata tamaa na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ile dhambi itakavyokuwa kubwa, usikate tamaa na rehema za Allah. Kama la yajuzu lahu an yahdira min a'mali albirri shay'an mahma qallat, kama vile haifai kudharau katika amali njema chochote kile, hata ni kichache kiasi gani. Fa inna ar-rabba subhanahu ghafurun shakur, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe tena mwenye kumshukuru mja wake. Na kwa sababu hiyo Allah aliwasimanga wanafiki katika vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwa masahaba kuwa aliyekuwa na chochote kile aweza kuchangia katika kuandaa lile jeshi atoe. Ikawa yule sahaba aliye na kingi akitoa, wanafiki wasema nini? Murain. Kama Uthman radhiallahu anhu ametoa kingi sana, mpaka kwa furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa Uthman afanye chochote baada ya leo, hakuna kitakachomdhuru katika madhambi, Allah shamsamehe. Ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Lakini kwa ndio akafungua sasa milango ya madhambi? La, bali akasimama katika taa radhiallahu anhu wa arda. Sasa wanafiki walikuwa ule ajionyesha, ametoa ajionyesha. Na akija mtu na kichache, kuna masahaba walikuwa wakija na tende kwenye mkono wao, ndio uwezo wake. Akitoa kile, wanafiki wako pembeni wasema Allahu ghaniyun an hadha, Allah ankwambia anaja na tende zako za mkono mmoja hizo. Salala, jamaa wankaa bwana, kingi makosa, kidogo makosa. Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Walikuwa wao kazi yao yalmizun, kazi yao kusimanga na kuwazungumza na kuwasengenya waumini. Wale wanaojitolea kingi makosa, wajionyesha. Wale wanaojitolea kidogo wawafanyia maskhara na istihza. Allah subhanahu wa ta'ala akawasimanga wanafiki kwa kitendo kiovu kama hiki. So mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukatoa kingi kiasi gani, si kingi mbele yake subhanahu wa ta'ala, lakini akushukuru kwa kile kitendo ulichokifanya. Na ukatoa kichache kiasi gani, hakipotei mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usidharau kile unachoweza kuchangia wewe katika jambo lolote la kheri, hata kwa neno pia. Lile neno zuri unalozungumza pia ni sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halidharauliwi, litachukuliwa na utalipwa. Mpaka kufikia kusema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Hiyo ni mfano wa mdudu chungu mdogo kabisa, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaliona ile jema, utaliona. Kama vile ovu pia utaliona, hata likawa dogo usilidharau. Na ndio pale yule mkosefu anapopewa kitabu chake atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Yote haya yadhibitiwa katika kitabu chake. Kama la yajuzu lahu an yahqira min a'mali albirri shay'an mahma qallat fa inna ar-rabb subhanahu ghafurun shakur. Sheikh akamalizia na dua akasema wa inna لنسأله سبحانه متوسلين إليه بهذين الاسمين العظيمين أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وأن يتقبل منا صالح أعمالنا إنه غفور شكور. آمين. الغفور الشكور، Ashakuur na Ashaakir kwa kifupi ndio maana hii haya majina aliyotaja Sheikh hafidhahullah ta'ala katika sehemu hii. Jina linalofuata ni Al-Halim, na hilo tutakuja kulizungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.